Na mimi nataka kusema hivi, kuna vijana wengi sana nchini Kenya ambao wako kwa chama mbalimbali. Kuna wenye wako kwa ODM, kuna wenye wako kwa Jubilee, kuna wenye wako kwa UDA. Hao vijana wote nataka warudi tufanye kazi pamoja.
Tusipoungana hao wazee wanaweza kutumaliza. Vijana, ningependa kuwaarifu kwamba hapa katikati yenyu ndio viongozi wenyu wako, si ndio? Na tunataka tuendelee pamoja, tuseme kwamba haijalishi wewe ni wa dini gani, wewe ni wa chama gani.
Mashirika ya kutetea wananchi na Bunge la Mwananchi imelitaka Bunge la Kitaifa kuhakikisha bajeti inayotolewa kwa masuala ya usalama imeimarishwa kuhakikisha kuwa wanawezeshwa kulinda mipaka na taifa kwa ujumla inavyofaa na kuimarisha usalama wa Wakenya. Mwenyekiti Lawrence Oyugi amesema kuwa tukio la hivi majuzi lililosababisha mkuu wa ujasusi nchini Noordin Haji la kueleza bunge na kulalamikia kuhusu bajeti kwa NIS halifai kutokea hata kidogo. Wametaka pia vyombo vya usalama hasa shirika la ujasusi kupewa nafasi ya kutumia bajeti yao.
The security agencies must be adequately funded to continue safeguarding the sovereignty of Kenya, security and peace of our nation, as anticipated under Article 14 of the Constitution.
Tunaomba wanabunge wa nchi yetu ya Kenya waweze kupitisha bajeti ya maneno ya usalama kwa njia lolote ambayo wanaweza.
We want to call upon the CS for Treasury. He must exempt our security sector from zero-based budgeting. Our security sector must have predictable and sustainable resources.
Mbunge wa Fafi Salah Yakub amemkosoa vikali waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kwa hatua yake ya kutangaza rasmi baadhi ya maeneo ya masalani katika kaunti za Garissa na Tana River kuwa maeneo yaliyolindwa na hivyo